Haya, sasa mimi nimekuja kuona
Sasa
na tuna safari ndefu kweli. Leo ngoma hii lazima ilale Kahama na tuna vituo vingi tu katikati.
sawa sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuja kuangalia mpapone
Asante sana,
na kutakia upone haraka, urudi kazini na bendera yako.
asante sana.
Waambie sasa umeilipia kwa damu, haitatoka tena. Sawa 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 sawa, umeshailipia kwa damu yako.
Sawa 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 sawa. Nishailipia kwa damu yangu.
Sasa waambie na mtu ajaribu. Pole sana.
Asante.
Na nani ile nani kwa mfuko wangu ule kwa
Sawa
ndio eh, na nimekupa nyingine hiyo kubwa kubwa yake. Ngoja ngoja, si bendera inawakera hii sasa, ndio hii ndio kiboko yao. Sawa
sawa sawa
sawa, eh?
sawa.
Tafute nani mti mrefu zaidi, alafu unaifungia si kwenye nani toroli lako lile lile, ehe, mti mrefu ili waione wakiwa kilomita 10.
Lile lile.
Sawa sawa sawa, eh?
Sawa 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 sawa.
Nakutafutia na nani ya kalipie hiyo dawa yao. Pole sana.
Asante asante
Sawa
asante mheshimiwa, asante.
sawa, kamandano, wacha sisi tuingie kazini.
Sawa.
Sababu amefunga bendera ya chama hichi pinzani ambao ni Chadema
Okay. Amefunga bendera kwenye mkokoteni wake.
kwenye mkokoteni wake. Na huyu jamaa waga anatuuzia sisi maji, anatoa Yugoslavia kule kuja kutuuzia kutusambazia humu mitaani pamoja na kwenye vibanda.
Waliomchoma kisu ni kwa sababu ni anapeperusha bendera ya Chadema.
Yani ni upinzani, wala hajapiga kelele, isipokuwa tu mtu alimfuata na kumfanyia kitu kama hicho.
Ah, okay. Asante sana bwana.
Hamna shida.